السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Maashara almuslimin, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukurani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuneemesha na neema nyingi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Hatuna budi kurejesha kwa shukurani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni mwingi wa fadhila, ni mwingi wa neema, ni mwingi wa juu. Zamani Nabii Allah Musa alimuuliza Mola Subhanahu wa Ta'ala, kaifa ashkuruka ya Rabb wa shukri laka ni'matun, vipi nitakushukuru wewe Mwenyezi Mungu na mimi kukushukuru tayari ni neema nyingine. Neema ambazo kwamba umenipa zahitajia shukrani, mimi kukwambia alhamdulillah ni neema nyingine ambayo kwamba umenikirimu nayo. Sasa ni vipi nikushukuru ya Rabb? Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ile kutambua tu kwamba hii ni neema ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha nayo, basi laqad shakarta, hapo ndipo umeshukuru. Kwa hivyo sisi kama Waislamu twafaa kushukuru na kuzitambua neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, hadithia hadithi ama hadithia neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha nazo. Na ndio wengine wakinunua magari utaona wameandika nyuma ama mbele, hadha min fadli rabbi, hii ni katika fadla ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ile pia ni katika sampuli ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ile neema ambayo kwamba amekupa. Maashara muslimin, tutambue neema zote ambazo kwamba tuko nazo, ama mwanadamu yoyote, kiumbe chochote kiko na neema fulani, tambua neema imetoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunahitajika kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzifanyia kazi neema ambazo kwamba ametuneemesha nazo, na vile vile kwa kusema kwa mdomo alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tuwe tunadumu na shukrani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tusisahau kumpelekea sala na salamu kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu asema zayyinu majalisakum bisalati alayhi, yapambeni makawanda yenu, vikao vyenu vipambeni kwa sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inna salatakum hiya nuru lakum yawm alqiyama, sala mnayomsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nuru kwenu nyinyi siku ya Kiyama. Allah Allah, tujitahidini katika kutafuta nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakadha salatu ala nabii Muhammadin tamhu dhunuba munadhifun liqulubikum, sallu alayhi wasallimu tula almada wa salatuhu wa salamuhu kanzun lakum. Allah Allah, katika sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna baraka, kuna kuondolewa matatizo, kuna kupata fadhila, kuna kuneemeshwa na nyingi katika neema ambazo Kwa hakika ningependa leo tukumbushane katika unwani inayosema husnul muashara, kuishi kwa wema, kutangamana kwa wema, kuinteract kwa uzuri. Tuwe tuta interact, tuwe tutaingiliana, tuwe tutaamiliana kwa sampuli nzuri. Sisi kama Waislamu tunatakikana kuamiliana kwa uzuri, kwa sababu dini yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha muamala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha muamala, vipi tuta interact kwa uzuri na yeyote yule ambaye kwamba yuko ulimwenguni na yeyote yule ambaye kwamba yuko sehemu yoyote, twatakikana kuamiliana kwa uzuri. Zamani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba wake suala, akawauliza swali hili, atadruna manil muflis? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaangalia masahaba zake kisha akawauliza hili swali, atadruna manil muflis, hivi mwamjua ni nani ambaye kwamba amefilisika? Hivi mwamtambua mtu ambaye kwamba amefilisika ni nani? Akiwauliza masahaba, masahaba wakamjibu, ya Rasulullah, almuflisu indana man la dirhama lahu, sisi muflis kwetu sisi twamtambua mtu ambaye kwamba amefilisika ni mtu ambaye kwamba alikuwa na mali kisha mali yakaisha mpaka akawa hana pesa tena. Almuflisu indana man la dirhama lahu, ni yule ambaye kwamba hana pesa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasikika akisema, almuflisu min ummati, muflis katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man yati yawm alqiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin. Huyu ni mwanadamu ambaye kwamba atakuwa ameswali sala zote kisawasawa, ameswali kablia, ameswali baadia, ameswali usiku, amesimamisha swala kisawasawa, akaja na zaka vile vile ametoa zaka, amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisawasawa. Wayati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha fayuta hadha min hasanati wa hadha min hasanati. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema muflis katika umma ni yule atakwenda ameswali, ametoa zaka, amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, amekwenda na maamali nzuri za kisawasawa, amefanya amali, amemridhisha, amefanya taa ya Mola subhanahu wa ta'ala, lakini atafika mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, waqad shatama hadha, huyu mwanadamu mara amemtukana yule, wakadhafa hadha, mara ashamuumiza huyu, waakala mala hadha, mara amekula mali ya yule, wadaraba hadha, mara amepiga huyu, mara ameua huyu. Fayuta hadha min hasanati wa hadha min hasanati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamrishwa matendo yake mema yagawanyizwe kwa wale ambao kwamba amewaudhi, amewapiga, amewafanyia kila sampuli ya matatizo, mpaka matendo yake mema yakawa ni yenye kuisha, akawa hana matendo mema tena. Swala, thawabu za swala, thawabu za zaka, thawabu za saum zimekwenda kwa wale wote ambao kwamba alikuwa akiwaudhi, wale wote ambao kwamba amewafanyia ubaya. Sasa hana thawabu tena ya kuwalipa, bado watu wamdai. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayukhadhu min sayiatihim fatutrahu alayhi, kwachukuliwa yale matendo yao maovu akawa wapewa tena. Matendo yake mema yameisha na watu bado wamdai matendo mabaya ya wale watu ambao kwamba wamdai, akawa wamiminiwa tena yeye ongezewa madhambi. Thumma yutrahu fi nnar, kisha mwanadamu kama huyu ataingizwa motoni. Alikwenda kwa Mwenyezi Mungu akiwa ni tajiri, lakini kwa sababu ya ihsani ambayo kwamba amefanya ulimwenguni, matendo yake yote akawa ni mwenye kupokonywa, yakalipwa wengine na akaongezewa madhambi, kisha mwisho wake ni kuingizwa motoni. Huyu ndiye muflis. Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea huyu ndiye mwanadamu ambaye kwamba amefilisika. Kwa hivyo sisi kama wanadamu tunatakikana tusiwe minal muflisin, tusiwe katika watu ambao kwamba wamefilisika. Ni vipi tutatoka katika kufilisika? Kwa kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tumepata kutambua kwamba anna al-iflasa min su'i al-muashara, Kwa sababu tumepata kutambua kwamba iflas, kufilisika, yapatikana katika kuamiliana na watu kwa sampuli ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hairidhii. Kwa hivyo sisi kama wanadamu twatakikana kutengeneza mahusiano yetu na wengine, tusiwe ni wenye kuwapiga, tusiwe ni wenye kuwadhulumu, tusiwe ni wenye kuwafanyia fitna, kuwafanyia ubaya sampuli yoyote, kwa sababu tutafika katika hawa ambao kwamba wamefilisika na mwisho wake ni kuingia katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu hii ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha sisi kama Waislamu tujitahidi kuamiliana na watu kwa uzuri, tuishi na watu kwa wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote utakapokuwa. Wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Eka mstari katika neno kama hiyo, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, amiliana na watu kwa sampuli nzuri, kwa sampuli ambayo kwamba Mwenyezi Mungu airidhia, kwa sampuli ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam afurahia akiona waamiliana nao watu. Maashara almuslimin, tunatakikana tutengeneze muamala wetu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuwe tunamheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza faraidhi, kwa kutekeleza mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuhimiza tuyafanye, na kuepukana yote yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Tutakapofanya hili ndipo tutakuwa tumetengeneza muamala wetu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tutengeneze muamala wetu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya yale ambayo kwamba amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kufanya yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ayaridhia. Tusimkosee adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Eka mstari, inna shani'aka huwa al-abtar. Yeyote ambaye kwamba atakufanyia ubogha, atakuudhi ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo akate tamaa na rehema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunatakikana kutengeneza muamala wetu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutekeleza zile sunna ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia. Kisha tukija kwa viumbe pia tunatakikana kuamiliana nao kwa khuluqin hasan, kwa tabia nzuri, kwa sampuli ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala airidhia. Na ukitaka kujua vipi tunatakikana tuamiliane kwa uzuri, mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad umepita upeo wa tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna yeyote katika manabii, katika watu wema, katika malaika ambaye kwamba wamfikia kwa akhlaq bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa akiamiliana na watu. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi aliishi na mtoto mdogo. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi aliishi na mtu mzima. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi aliishi na mke. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi aliishi na wanyama. Ndipo utaelewa ukubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na vipi sisi tunatakikana tumuigize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo role model, yeye ndiye mfano wa kuigizwa. Na vipi tutamwigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam twaweza kumfahamu na twaweza kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo, maashara muslimin, mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa akiishi na wanadamu. Ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi Afwajan afwaja, kwa sababu ya akhlaq ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi Mtume alikuwa akiamiliana na watu? Maashara almuslimin, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amiliana na jirani? Maashara almuslimin, maa alasaf, utawaona Muislamu sahihi wagombana na jirani, utamuona Muislamu hasemezani na jirani, utamuona Muislamu jirani yake ayuko katika matatizo hawezi kumsaidia. Utamuona Muislamu amekula ameshiba, jirani yake tu ana matatizo, yalilia njaa, hajakula. Sisi kama Waislamu tunakuwa tunadhuru. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea nini ili tutambue uzito wa jirani na vipi sisi tutakikana kuwafanyia wema majirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarrithu. Huyu Jibrili huyu hajaacha kuja kwangu kunihusia jirani. Kila anapokuja jirani, Muhammad, mfanyie wema Muhammad jirani, jirani Muhammad, jirani Muhammad. Ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarrithu, mpaka nikadhani mimi Muhammad, mimi mtume wenu, nikadhani kwamba mwisho Jibril ataniambia wewe ukifa jirani yako afaa kukurithi. Yani venye Jibril alikuwa akimuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaa na jirani kwa uzuri, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hatta dhanantu annahu sayuwarithu, nikadhania kwamba huyu jirani atawekewa fungu haswa nikifa mimi kuwa na fungu lake katika mali yangu. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamiliana na majirani kwa uzuri, na angalia natija ya kuamiliana na jirani kwa sampuli ambayo kwamba ni mbaya. Ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, ibna fulana taqumu llail, ibna fulana taqumu llail wa tasumu nahar walakinaha tu'dhi jiranaha. Fulani ya Rasulullah, mama fulani katika mji wetu wa Madina, ya Rasulullah, taqumu llail, huyu mama masha Allah, usiku mzima usimama, ufanya ibada, humlilia Mola subhanahu wa ta'ala, hufanya tauba, amlilia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Watasumu nahar, huyu mama yeye mchana wake alikuwa kufunga ya Rasulullah, lakini ana ila moja tu, walakinaha tuudhi jirana, huyu mama amuudhi jirani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la khaira fiha hiya fi nnar, la khaira fiha hiya fi nnar. Huyu mama hana kheri yoyote kwa sababu ya kumuudhi jirani, hiya fi nnar. Mama kama huyo ni mtu wa motoni, ashaingia motoni hivi. Yule mama alikuwa amefariki, ndio watu wakenda kumwelezea ya Rasulullah, huyu mama alikuwa simama usiku, huyu mama alikuwa afunga mchana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia sifa ya kumuudhi jirani akasema hiya finnar, amali yake yote imekwenda habaan manthura, huyu ni mtu wa motoni. Hii ndiyo sampuli ambayo kwamba mtu anayemuudhi jirani, una compound yako wasafisha, wafagia, uchafu wote upeleka kwa jirani. Jirani yako hana amani, asubuhi lazima umteteshe, lazima umpigie fujo, lazima umwekee miziki mpaka ashindwe kulala usiku. Tudhi jirana, wewe wamuudhi jirani yako, na natija ukifa utasema hiya finnar au huwa finnar, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hiya finnar. Maashara almuslimin, vipi tunatakikana tuamiliane na majirani? Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, yeyote ambaye kwamba yamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yuamini kwamba kuna siku ya malipo, siku ya Kiyama, kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyukrim jara, huyu amkirimu jirani yake, mpe amani, mpe amani, akae kwa amani, ajisikie huru, usimtupie maneno, usimsengenye, usimzulie yoyote ambayo kwamba hayafai. Sampuli kama hii, muamala wa jirani, maashara almuslimin, amrun masa, ni jambo ambalo kwamba lina umuhimu mkubwa katika dini yetu ya Kiislamu. Maashara almuslimin, vile vile katika dini yetu ya Uislamu tumeamrishwa kuamiliana na uzuri Ama kuishi na uzuri na majirani ama Waislamu kwa jumla. Muislamu yeyote pale utakapomuona watakikana uamiliane naye kwa uzuri. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba nimeitanguliza, ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Hawa Waislamu na hawa wanadamu wote, asiyekuwa Muislamu na aliyekuwa Muislamu, waamiliane nao kwa uzuri. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye kwamba Waislamu wengine wote wamesalimika min lisanihi wa yadihi, wamesalimika na mkono wake. Mkono wako haujadhuru Muislamu, hujapiga Muislamu, hujasababisha maafa kwa Muislamu. Min lisanihi wa yadihi, na ulimi wako pia, ulimi wako umeuchunga, haujaudhi mwenzako, haujamuudhi jirani, haujasababisha matatizo kwa mwenzako Muislamu asiyekuwa Muislamu. Huyu ndio Muislamu wa kweli. Jipime wewe, ukiwa Uislamu wako umesihi, watu wengine ambao kwamba wako na wewe wamepata amani, watu ambao kwamba waamiliana na wewe vipi, wakikuona wanakuwa na wewe kwa sampuli gani? Maashara almuslimin, sisi tuna jukumu kubwa katika kuamiliana sisi na sisi kuliko kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unapomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukanyosha mikono yako ukasema ya Rab astaghfiruka ya Rab wa atubu ilaika ya Rab, naomba msamaha ya Rab, nisamehe ya Rab, nimekosea nisamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Raufur Rahim, Mwenyezi Mungu ni mrahimu, Ghafurur Rahim, vile vile ni mwenye kusamehe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kusamehe papo kwa hapo. Lakini umenikosea mimi, umenisengenya, umenizulia lolote, umeniongelelea kwa uongo, basi tambua hata uende ukashikilie Alkaaba Maka ukasema ya Rab, nimemkosea Mubarak, naomba unisamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukusamehe maadamu sijakusamehe. Kwa hivyo tunapokoseana sisi kwa sisi ndio inakuwa hatari zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana al-iflas, kufilisika ikapatikana kwa kukoseana sisi na sisi. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema ukimkosea Mwenyezi Mungu utakuwa muflis, lakini ukimkosea mwenzako utakuwa muflis, kwa sababu lazima yeye akusamehe, ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Maashara muslimin, tuamiliane na Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa sampuli ambayo kwamba inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashara muslimin, vile vile tunatakikana sisi Waislamu an nuhsina muamalatana ma'a zawja, pia vile vile tutengeneze muamala wetu na wake zetu majumbani, tuishi na wake zetu kwa sampuli ambayo kwamba yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo utaona wamama wanakwenda kwa makadhi kuomba talaka, mara wamuona mdomo umefura mpaka amepigwa ngumi, amekanyaga sijui nini, amepasuliwa pasuliwa, amemwagiliwa sijui maji ya moto. La, huu ni suul muashara. Hii ni kuamiliana na watu kwa sampuli Mwenyezi Mungu hairidhii. Mwangalie Nana Aisha aelezea, qalat Aisha radhiyallahu anha, amesema Nana Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, ma daraba Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam biyadihi khadiman lahu qat. Huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu kiongozi wetu, huyu role model wetu, mtu ambaye kwamba tunatakikana tumuigize, ma daraba biyadihi khadiman lahu qat, hajampiga mfanyikazi wake kwa mkono wake kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wafanyikazi ambao kwamba walikuwa wamfanyia kazi. Nana Aisha akasema, wala daraba mraatan, wala hajawahi kumpiga mwanamke, wala daraba biyadihi shay'an qat, wala hajapiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu yoyote kwa mkono wake, illa an yujahida fi sabilillah, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika jihad, akiwa katika mapambano na makafiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima ajitetee, ndio yaweza kumpiga mtu katika jihad. Lakini sehemu nyingine yoyote hata akaudhiwa, Mtume
Ambayo kwamba kimemuumiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikatokea athari ya kuumia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Katika shingo yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka akamwangalia yule bwana akamwambia, murni min mali llahi alladhi ataka, wewe Muhammad, niganyie na mimi mali ambayo kwamba Mungu amekupa. Umemuumiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, umefanya matatizo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umemuudhi, kumbe shida yako yote wataka mali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanadhara ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma dhahika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia yule bwana kisha akacheka. Ameumia lakini amecheka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi leo rais akapita hapa, umerusha kijiwe hakikumgonga, lakini kimeonekana kile kijiwe kimeelekea kule kwa rais. Fikiria ile adhabu tutakayopata. Na huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhahika sallallahu alaihi wasallam, kisha akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam min al-ata, akampa zawadi yule bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alikuwa akiamiliana na watu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawapigi wanawake, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya juhudi kubwa kuwaridhisha wanawake, kukaa na wao majumbani kwa sampuli inayomridhisha. Na Aisha radhiallahu anha anasema kwamba alikwenda safari na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita, ya Aisha, ewe Aisha, njoo bana, nataka tushindane, nani atakayeshinda? Akakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika laini, kisha wakaanza 1 2 3, wakaondoka kushindana mpaka sehemu fulani, na Aisha akawa mshindi, akamshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa pongezi kwa kumshinda yeye katika ile mbio. Kisha miaka ikaenda ikaenda, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka tena katika safari nyingine, akamwambia Aisha, njoo tena tushindane. Wakashindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam fasabaqatha, akamshinda na Aisha radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika na Aisha katika mabega, akamwambia hadhihi bitilka, hii nimelipiza ile ambayo kwamba imepita miaka ya nyuma umenishinda. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aamiliana na wake zake. Tukianza kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam na muamala na wake zake nyumbani, basi tutamaliza siku mzima na kesho tuendelee na siku nyingine, lakini tunataja namadhi ambazo kwamba watakikana tuige kama mfano ili tupate kuamiliana na wake zetu majumbani kwa sampuli inayomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akhiran, maashara almuslimin, nikimalizia kwa sababu ya muda, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituamrisha vile vile tuamiliane na wafanyikazi kwa sampuli inayomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huenda ukawa una mfanyikazi wako nyumbani, huenda ukawa wewe ni bosi sehemu fulani, watakikana uwe makini katika kuamiliana na wale ambao kwamba wako chini yako, uishi na wao kwa sampuli nzuri kabisa. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa aamiliana na Sayyidina Anas ibn Malik. Sayyidina Anas ibn Malik aelezea, khadimtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 10 sanawat, nimemhudumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Nimemhudumikia, nilikuwa khadim, nilikuwa mfanyikazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10. Alafu asema Sayyidina Anas ibn Malik, ma qala li uffin qat, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumwambia uff. Na uff ni kalima dogo, sasa tu kuna nini? Yani jambo dogo sana kama kumkemea mtu ama jambo la kumdharau kidogo, mbona umefanya hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10 akiwa na Sayyidina Anas ibn Malik, Mtume hajasikika kumwambia uff. Wala Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Anas aelezea kwamba hajawahi kuniambia aniamrishe jambo mimi sijafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aniambia afala fa'alta kadha, mbona hukufanya hivi? Wala hajaniamrisha kitu ambacho kwamba mimi sikukifanya, akaniambia afala fa'alta kadha, hivi mbona wewe mbona usingefanya hivi? Nimekuamrisha kitu fulani, mbona hujafanya? Huyu ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maashara almuslimin, Al-iflas min sui muashara, kufilisika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni katika kuamiliana na watu kwa sampuli ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hairidhii.